Info Channel. Subscribe now.
Brother Hamadai, mambo vipi?
Shwari shwari.
Vizuri.
I'm good.
Leo tunawakumbuka lakini pia tunawaenzi waliotangulia kwenye hii tasnia. Tasnia nzima kwa ujumla. By the way, una mwanafamilia pia ambaye tayari alishatangulia mbele za haki. Hiki kimekukumbusha wapi ama kinakupa picha gani?
Kiukweli inanipa picha kwamba leo kwao, kesho kwetu. Wanasema mbele yao nyuma yetu. Ni kwamba napopata nafasi kama hizi, basi tuwe vipaumbele kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuwapa faraja waliotangulia, wapendwa wetu, lakini pia kuwaombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa makazi mazuri huko walipo. Yes, na ndio maana wanasema kwamba sio tu kwenye nyakati za uzuri, hata hizi za huzuni pia tuwe wenye kujitoa, tuwe wenye kuwa pamoja. Yeah.
Umekuja hapa kwenye hiki ambacho umekutana nacho leo hapa, nini ambacho kimekufunza?
Tuishi kwa upendo kama ambavyo nasikia sauti ya Mheshimiwa Jokate anachosema ni kwamba tuishi kwa upendo, tupendane. Ujui kesho utakuwa nani na nani atakuombea. Yeah.
Sawa, kwenye career yako pia nini kinaendelea kwa sasa?
Kwa sasa naendelea kufanya mziki kama solo artist, lakini pia niko na ndugu zangu The Mafik, tunalisongesha. Magoma yanaendelea kutoka. Hapa kati pia tumeachia project yetu na Weusi iko tayari kwenye platform zote na YouTube pia. Kwa hiyo kazi zinaendelea, lakini tunapotokea mambo kama haya pia tunajitokeza vile vile.
Kuna chochote ambacho kimepungua baada ya baadhi kuchange na kuhamia upande wa pili?
Amna. Ndio kwanza kuna baadhi ya vitu vimeongezeka. Yeah.
What next, nini ambacho watu wategemee kutoka kwenu kabla mwaka hujaishi?
Wategemee makubwa na mazuri zaidi. Yeah.
Asante brother. Na inakuwaje leo kama mkitaka tena kufanya nao collabo ama iwezekani?
Kila nani?
Mwenzetu yule mwingine.
Afanyi tena music sasa, nafanya collab naye ya design gani?
Poa brother, asante.
Asante sana.